Ila Bwana Nanga, unajua ni sasa hivi watu unajua tunatakiwa tubadilike. Kwa sababu unajua maisha ya zamani na maisha ya sasa hivi ni vitu viwili tofauti.
Wewe kikao ulichoenda hicho ndio kimekufanya mrudi na mada hizo.
Ah ah. Sawa, yani kimenijenga lakini pia kimenitia simanzi kidogo.
Kwa nini?
Kwa sababu haiwezekani wewe uniambie mimi kwamba eti ni lazima nioe kisa umri wa kuoa umefika.
Ukishaoa mwanamke unakaa naye wewe.
Yaani kwamba
Ulimuuliza walokuambia kwamba nikishaoa mwanamke unakaa naye wewe?
nimeshindwa kuuliza hivyo kwa sababu wanaisema hivi ni wazazi.
Alafu hiyo hapo ndo tunakofeli. Mzazi wa nani? Si mzazi wako?
Eh,
Si amekulea wewe, amekuzaa wewe, amekukuza wewe.
ndio.
Sasa anatakiwa kutengenezea misingi.
Yeah.
Sasa kama hujatengeneza misingi, mimi unatoka hata kwenye formula ya mzazi. Kwa sababu kama hujanitengenezea mimi misingi, na maana nakuwa najitengenezea mimi misingi. Wewe huoni kama unaenda kunipa mzigo mzito?
Alafu mbaya zaidi wanaona kama haki hivi, mtu tu anakuletea, oh, kuna kibinti fulani pale kina hekima, sio kinafanya hivi, alafu na mwanamke wanao.
Shida watu wa mwanzo walishindwa kusimama kuongea vitu vizuri, na ndio maana generation hii inaonekana kizazi cha nyoka. Ndio maana wakakitabilia vitu. Unajua kizazi hiki kinahoji kila kitu.
Yeah.
Watu wa zamani walikuwa ni watu wa kusikia kwamba kila kitu ndio, kila kitu ndio.
Wanaitika tu ndio, ndio.
Wewe haiwezekani mtu una miaka 50 ukachaguliwe mwanamke bwana wewe. Ushakuona wapi babu? Sisi wenyewe ndio tunajua watu tunavyoishi nao. Sisi hapa sasa hivi wote si umeona vurugu mechi ile watu mpaka wanakuja kuleta 50-50.
Eh.
Si umeona vurugu mechi? Haya, mbona hawajazungumza wazee wa zamani bwana 50-50 mbaya? Lakini sisi tumeona mmetaka 50-50, sisi tumewagea.
Ndio.
Dakika ya mwisho kwenye 50-50 wewe fanya sasa na mimi nifanye. Kula alikosa nataka 50-50. Mimi nafanya kazi navua nini naonyesha kifua na wewe onyesha kifua kama unaweza.
Unajua watu wa zamani walichokuwa wanatuchanganya ni kwamba wanaongea msemo alafu haumalizii.
Oya, mimi inanikwaza hiyo, inanikwaza hiyo, wewe acha tu.
Maana yake mtu hujui. Yaani sasa mtu anakuja anaongea, oh, inatakiwa uoe, umri umeshafika, kuna mdogo wako fulani sijui kaoa. Mdogo wangu anaishi kijijini. Sawa, analima. Mimi naishi mjini, sina jembe, sina nini, maisha yangu mzee wa kazi niingie Kariakoo niwe winga, nifanye hivi, nifanye hivi. Wewe niambie nioe.
Anko, hao wamekukuta wewe unawasikiliza. Mimi tungegombana pale pale. Yaani mimi angekuwa kama ndo anaongea baba au anaongea mama, mimi lazima tukae tunaelekezana, sawa, unataka nioe na muoa nani? Alafu nikishamuoa inakuwaje? Sasa sikiliza, mimi naoa. Unataka nioe? Naoa. Nyinyi mnatakiwa mtoke hapa. Mkatafute maisha sasa. Sasa hamjanitengenezea mimi maisha.
Inatakiwa mniachie nyumba nikae.
Nyumba hii sasa mlioijenga nyinyi mnatakiwa mtoke, mimi nikae na mwanamke wangu.
Ni mnipe mtaji.
Sijui unanielewa. Fremu zile za dukani pale inatakiwa nyinyi msihusike na chochote. Mimi nianze kuishi na mwanamke wangu. Alafu nyinyi mkajitafutie, nyinyi si ndio watu wazima, nyinyi si ndio watu wa mwanzo, nyinyi si ndio maisha mlioyaona na mkanitengeneza mimi. Kwa nini nyinyi mnakuja kuniambia kitu ambacho mimi sikijui? Fanya masiala ni.
Kwa sababu mimi nakumbuka mtu anakuja na nakumbuka mtu anakwambia, oh, wewe sasa umeshakuwa jitegemee, unaondoka nyumbani hauna godoro, hauna kitanda. Dunia ya moto, jua linawaka hivi. Uelewi ufanye uendeshe bodaboda, uelewi ufanye kinini, uelewi ufanye nini. Alafu baadaye eti wanaanza kukwambia, oh, umri wa kuoa umeshafika, oa.
Mimi
Oh, unajua kipato changu?
ani bwana, unajua kuna watu wengine bwana, unajua kuna watu wanatengeneza vitu vya ovyo sana, wanatengeneza vitu vya ajabu. Unajua hizi familia za kimaskini ndo zinaenda zinatengeneza formula za watu ambao watu wanakuja kuwa mateja, watu wanakuja kuwa wezi, kwa sababu mimi uwezi yaani kwanza kinachotukwaza hawatengenezi mfano kama mimi, sio unanielewa, mimi sijatengenezewa msingi wowote na familia.
Eh. Wengi tupo hivyo, wengi tupo hivyo.
Sio unaelewa, mimi hujanitengenezea msingi wowote. Alafu wanacho shida wanachokisahau kwamba watakuja watazeeka. Wewe ukija ukizeeka, mimi ndo nakuja kukulea wewe. Sasa ukinitengenezea msingi mzuri unakuwa umewekeza. Sasa eti mimi nipambane, nitafute hela, nijenge maisha yangu, bado kwenye ukuaji wangu hapo nitatafuta mwanamke, nitakuja nitapata watoto bado. Kwa hiyo akili yako inavyokutuma, misingi ulionijengea mimi ndo nije kumtengenezea mwanangu. Nimerogwa mimi. Oya, utakufa njaa babu. Mimi utakufa njaa.
Ah, mimi nimewasikiliza. Nimewasikiliza kikao chao vizuri. Tena afu kikao walikuwa wanalenga sana mimi kwa sababu mimi kuja kuangalia hadi wadogo zangu wameoa.
Umeona vijijini palivyo?
Mm.
Vijijini pana shawishi. Kwanza ni mtu ambaye ndevu kidogo, sauti imebadilika, kiwanja kile pale, unakata miti yako polini, unachimba udongo, unazindika zindika te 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 te, unakuwa tayari.
Kiwanja unajenga nyumba.
Una eneo la kwako.
Una nyumba.
Sijui unanielewa.
Eh.
Lakini mimi uwezo ukanipeleka sehemu kama hiyo, yani ukaniambia eti sehemu hiyo hapo, chimba udongo hapa, kata miti hapa, zindika zindika. Mimi nataka nyumba ya nani hapa ya kuikaribisha mvua. Yaani mvua ikikasirika mimi sina makazi.
Mimi nimewasikiliza tu, nimeingia mengia huku, yametokea huku, nikasema hapa napanda zangu kibasi asubuhi town nikatembea.
Ah, wewe.
Ila wao mwanamke wameniandalia, wamesema kuna mwanamke mstaarabu ana busara na nini.
Sawa, huyo mwanamke mstaarabu mwenye busara, uzeni mashamba yote, hiyo hela nipeni niishi naye.
Wakifanya hivyo safi.
Uzeni mashamba yote mnayoyategemea nyinyi katika maisha. Kwanza mimi nakwambia, yani umeona Ulaya wanavyoishi, wale wanaishi sawa sawa.
Ya, Ulaya wanaishi vizuri.
Mimi nakwambia wale wanaishi sawa sawa, kwa sababu haiwezekani mimi uwezo ukaniambia eti oa. Haya, ni wewe umeniwekea mfumo gani wewe? Yaani unavyoniambia ni wewe umenitengenezea mfumo gani?
Yaani sio mchezo.
Vipi bwana?
Unajua Afrika, sema kadri za siku zinavyozidi kwenda, tunazidi kujielewa kwa sababu kama sisi hivi tumeendelea kukua, kwa hiyo sisi tutakuwa na kizazi chetu. Kizazi chetu tutajua tukitengenezee kitu gani.
Ndio maana ukiangalia vizazi vile vilivyopata shida haviwezi vikawa vya kwetu sisi.
Haviwezi.
Kwa sababu gani? Umeona, mimi nimesoma Kayumba, mimi nimesoma shule ya ovyo, sio unanielewa?
Eh.
Lakini mimi shule yangu sio ya ovyo. Unajua mimi nimesoma Kigogo pale, Kigogo CCM,
Hata kama kigogo ya ovyo, kuna watu wanasoma fedha, unafanisha kigogo rafiki yangu, hebu wewe shule yako ya ovyo.
hiyo sawa.
Hiyo ya ovyo. Watu wanasoma magari ya njano huko wanapozana.
Sekondari nimesoma Mbopo kule Madale.
Sasa wewe si umesoma kijijini kipindi hiko, mimi naenda kule, mama ananiambia huko kuna nyumba, huko kuna msitu huko. Unaona mamangu anapajua kule zamani kwa anajua ule msitu.
Alafu sisi ndio tulikuwa form 1 wa kwanza, form 4 wa kwanza, form 2 wa kwanza, form 3 wa kwanza. Na sisi ndio tulikuwa tunaenda shule tu, adhabu nakata visiki, naua naneo tandu, baridi vibaya mno.
Yaani kipindi hiko da kuna joto kule, kuna baridi kule. Kule kuna vimwinuko kama si yaani issue ya wazazi kutulazimisha kuoa.
Ila mimi sikubaliani na vitu vya ajabu ajabu kaka. Kwanza mimi niko kwenye formula ambayo mzazi anakosea. Yaani hilo lazima kwanza unielewe.
Ya ni kweli mzazi.
Mimi niko kwenye hayo maisha, mzazi anakosea.
Sasa sisi tumejitengenezea hii, sisi unajua tumefanyiwa issue kama ya kifalme hivi.
Ai.
Unajua mtu kama mfalme nani akikosea, nyinyi vijakazi mnaitikia tu. Ndo utawala wetu Afrika Afrika. Sasa hivi tu watu mambo yamebadilika. Tena yamebadilika, kwa mfano kama pale yule jamaa wa Burkina Faso, yule anaenda kuchange Afrika inakuwa na sura. Trust me.
Yule sidhani kama anafika kwenye mlengo.
Ah, anaweza asifike, lakini anaweza katengeneza tangazi mbili.
Sasa sikiliza, shida iliyokuwepo ni nini? Shida iliyokuwepo, yule ndo ana picha ya nchi anayoitaka. Ndo ya mzee.
Ndio.
Si unanielewa?
Eh.
Kwa hiyo mwenda zake huwa anafanyaje? Yaani kwenye vitabu vya dini wanasema mtu ambaye anajua sio mtu wa muda mrefu, huwa anafanya vitu vingi kwa haraka.
Ndio. Vitu vingi wakati mmoja, yeah.
Si unaelewa? Kwa hiyo hawezi kuvimaliza. Kuna vitu vitaishia njiani.
Ndio. Ndio.
Umeona kama kitu alichokifanya, mimi nalilia leo kesho vifanyike serikalini. Leo kesho, kwa sababu huwezi ukaniambia mbunge anapewa sio milioni 400, sio milioni 300, alafu eti mwalimu anaenda kupewa laki na 80.
Alafu huyo mbunge mwenyewe sio kwamba anaenda kufanya kazi ya nchi ya wananchi.
Mwalimu anapewa 300,000.
Kule akienda anakaa, imebakia miaka miwili, mwaka mmoja kuisha uchaguzi, anakuja pale, jamani, nimejenga karavati.
Ambalo karavati milioni 1,300,000, mimi nikikasirika naeka 8.
Ni hela ya mshahara wake tu anakuja anaweka pale, lakini
Mimi bwana, mimi wananikwaza sana. Bwana mzazi anakosea, na ingekuwa tuna uwezo yani zingefunguliwa hivi kwamba unamshtaki bwana, mimi huyu hajanilea kuanzia hapa mpaka hapa, alafu sasa hivi anasumbua.
alafu analeta duniani, mimi nazurura, tunajua hivi.
Wazazi wangekuwa wanashtakiwa, machokola wasingekuwepo.
Yeah.
Unafikiria hii kuzaazaa hii kisa watu wanasikia baridi?
Ah.
Hii ndio inakuja kuleta machokola hii barabarani.
Oh, wewe mtu mzima hauna hata mtoto. Mtoto nimemtengenezea mazingira ya nini?
We mtoto mimi namlisha nini? Mtoto mimi anakula kitu gani? Unajua zamani ilikuwa unaweza ukaenda shambani ukachimba miogo. Sasa hivi nenda kwenye shamba la mtu kaujashika uchawi.
Unaona muogo nimeupanda mimi uje kuvuna wewe?
Mimi tungekuwa tunagombana kwa kweli.
Ah. Ngoja tuone.